County. Kwarati huko. Hiyo ni sawa. Asante. Sasa mambo mawili na sitakangi kwenda story mrefu, na mimi ni mtu wa Bible nimesimama. Na lazima ni quote pa Bible kwa sababu tuko kwa serikali ya Bible. Deuteronomy, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 19 inasema rushwa inapofusha watu wenye haki. Nimesemaje? Rushwa inapofusha macho watu wenye haki. Ukiona mtu ananunuliwa, iwe ni mbunge wako bungeni, huyo ni mtu mwenye haki. Enda fanya research, watu wote wenye walinunuliwa bungeni ni watu wenye akili. Kwa hivyo rushwa imetambulika kibaipo, na watu wenye huwa wananunuliwa ni watu wenye haki. Kuna mbunge ametoka hapa anatetea Babu Owino, ati sijui alikuwa hakupiga kura na kura ilikuwa inapigwa usiku, unashangaa alikuwa anaenda kutafuta lawyers usiku. Babu Owino tumechunguza, alikuwa chokoni akikunywa chai. Kura inapigwa pande hii kwa main house. Naona? Kwa hivyo alikuwa ananunuliwa na chai huko nyuma. Wakati unapewa chai kuna kitu cha mfuko. Na Babu Owino ni mtu wako na madigrii ngapi? Huyo ni mtu wa akili ama ni mjinga? Ni mtu wa akili. Ukiona unanunuliwa huko na akili mingi. Kwa hivyo Kenya Kwanza in general, napo summarize hiyo ya watu wa akili na wapumbavu, Kenya Kwanza iko na wabunge pumbavu wote. Ndio sababu hawawezi kununuliwa. Azimio ndio watu wa akili wanatafutwa na pesa usiku na mchana, usiku na mchana. Kwa hivyo hawa wabunge lazima akili yao waitumie vizuri ili wasipofushe macho tena wakati mwingine. Kwa sababu tukiwa na viongozi vipofu, nchi itaenda mrama. Jambo la pili ni mambo ya taxation. Serikali kuu, kwa wala hawajui, nimeona wabunge wenzangu wametoka hapa, unataka Ruto atoe pesa wapi kama sio wewe? Hakunanga sheria kama hiyo. Serikali kuu haifai kutax mtu individual kama wewe. Serikali inapoketi chini natuma wataalam kwa zile productions kubwa kubwa. Ndio sababu Kibaki alipoingia mamlakani alichunguza maeneo mahali mamilioni atakuwa anatoa. Akasema KMC ilikuwa imefungwa wakati huo, Moi alikuwa amekula nyama yote. Kibaki akasema hapa naweza toa pesa mingi, akaifufua. Hapa atatoa mamilioni. Akaenda Mumias ilikuwa imemalizwa, akaifufua, akasema hapa taxi itatoka hapa. Akakuja Uchumi Supermarket, akasema hii nikifufua hii nitakuwa natoa mamilioni hapa. Kwa hivyo akafungua zile mega projects kubwa kubwa mahali atakuwa anategemea tax. Lakini sasa Ruto amekuja. Yeye sasa anatafuta, ametuma, na ndio ujue wataalamu wenye walichunguzia Ruto hii mambo ya taxation bill ni wachinga na ni wataalamu wamesoma. Niliona mwingine akiojua mahali akasema ati alikuja, mimi nafanyanga biashara hapa town Marikiti. Akakuja Marikiti ati sasa ni utaalamu analeta pale kuchunguza hawa watu wanafaa wataksi waache. Akakaa mahali anaona birika ya chai inapita, mtu anakunywa. Oh, kwa hivyo anaweza afford chai. Inapita tena, maandazi tena anaweza afford. Hai, mayai tena imepita, huyu mtu aongezewe tax. Akamaliza na hapo. Akaenda akaanza hiyo ndio ukweli. Alikuwa anahojiwa, akatembea mitaani. Wengine tunafanga viatu vimeng'ara. Watu kumbe wamevaa viatu. Viatu vimeng'ara, imeng'ara rangi viatu. Hii makampuni ya viatu ni gani? Akadunga tax kwa viatu. Naona? Sasa akadunga tax hapo. Sasa mnaona ile ujinga iko Kenya hii na wataalamu wa Ruto. Yaani wanachunguza hata mahali unalala. Oh, watu wanalala manyumba gani? Hii ongeza rent. Taxi itoke hapo. Wanaweza lala hapa vizuri mpaka wana watch TV kwa nyumba. Unaona? Wataalamu wa Ruto ni watu kumbavu wote. Na ndio sababu unaona wananunua watu werevu wa Azimio.
Azimio waingie kwa hiyo upumbavu wote. Naona lazima tufunguke macho, tuone serikali hii ina operate aje. Kutax mtu mdogo kama wewe haikuwa akikuangi hivyo. Hapa ni kampuni kubwa inawekwa, sisi zote tunamezwa pale ndani, hiyo kampuni inatoa tax kwa niaba yetu bila sisi kujua. Naona sisi pesa yetu, tax yetu itatokana na zile vitu tutanunua kwa maduka. Lakini kukatwa mshahara 1,000 pande hiyo, unakatwa pande hiyo, unasema hii sasa ya viatu ikatwe, ya chakula ikatwe, ya maandazi ikatwe, ya watu wanakunywa chai sana, sukari iongezwe tax. Naona hii serikali ni ya wapumbavu kutoka juu mpaka chini. Washindwe katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana, na siku ingine mfanye hiyo research na mtaelewa. Asante Bwana.
Okay, sawa. Pea huyu mic.